Yes. Ikiwa tunakwenda kuianza episode ya kwanza. Hebu ni mashine hii hapa wanaita Blade Killer. Ikiwa ni episode ya kwanza. Yes. Hebu ni kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha ndani ya nyumba. Ikiwa ni mwaka 2020, hebu na kufungulia mwaka kwa jabali hili hapa wanaliita Blade Killer. Hebu nikumbuke ni pale pale ndani ya nyumba za WPS House Production kwa zile picha kali season sambamba na zile single za ukweli. Hebu ni kama hii hapa kwa sasa piga namba zifuatazo hizi hapo, basi utaipata yote. Hii imeisha. Twende sambamba nami. Leo tunakwenda kuangalia mji ambao unaoita Guangzhou, ambaye ni mji unafahamika maarufu sana, ambao unafanya biashara kwa kasi mno. Masimu, malaptop, makompyuta ndipo mahali yanapotoka katika mji wa Guangzhou. Guangzhou ni mji ambao ulikuwa na mapato makubwa mno, na ni mji ambao ulikuwa ukiingiza pato kubwa mno. Wazee wa faida, wazee wa kazi walishafika katika ile eneo na walikuwa wakizidi kutamba. Yes sir. Nikishasema wazee wa faida nadhani unawafahamu na wakina nani. Alafu vile vile nao wasiominari nao walishafika katika ile eneo kwa ajili ya kueneza neno la Mungu. Lakini pale walipofika tu wakakutana na balaa la Wajapan na wenyewe naye wakaingia kibaruani. Hebu nisiwe mbea sana, tunakwenda kuianza episode ya kwanza hii hapa wanaita Blade Killer. Twende sambamba nami Sidi Mnyamwezi. Nikizidi nguruma mtamboni kama kawaida, mzima wa afya. Twende sambamba nami nikuchambulia jabali hili hapa. Twende sambamba nami Sidi Mnyamwinga. Yes. Picha yetu inaanzia katika jumba la ibada. Hili ni kanisa. Ikiwa ni majira ya usiku, mtu kavalia mavazi meusi anaingia katika huu mjengo. Kuna mishi muhimu mno leo. Mdogo mdogo. Alipofika katika ile eneo, aliwasha mashine ya mawasiliano. Kuna watu wakiwa wakiwasiliana nao. Kuna watu wakiwa wakizidi kuwapa signal. Nadhani kuna mishi muhimu mno ambayo ilikuwa ikiendelea. Huku upande wa pili, ujumbe huu ulifika mikononi mwa wazee wa kazi. Walikuwa wakiangalia ramani jinsi mambo yanavyokwenda kitalamia zaidi. Hapa kumbuka ni katika mji wa Guangzhou. Upande wa pili, kapteni anapewa habari ya kwamba tayari wanajeshi wako tayari wanaondoka. Listi wanajeshi alianza kusomewa askari ambao tayari wameshapanda ndege kwa ajili ya kwenda kuvamia kambi ndogo ya Japan. Kambi hii ilikuwa ikisimamiwa na bwana mmoja alikuwa akimuita Kimura.
什么？冈村宁次
Kwa nini wanajeshi wamekwenda wengi hivi?
马上把这个情报向重庆报告。
Hebu jaribu kutafuta mawasiliano kwa hao askari. Ikabidi askari kila mmoja yuko busy mzee, kila mmoja yuko na upande wake. Toa heshima kwa mheshimiwa.
报总司令，国防部直属蛟龙特战队队长古剑锋奉命前来报道。
你来的可真快啊！
Askari anasema kwamba muda sio mchache askari watavamia katika kambi ya Kijapani.
这次
Ni zaidi ya askari kama 35 hivi wanakwenda kwa ajili ya kwenda kuvamia kambi ndogo ambayo iko katika mji wa Guangzhou kwa ajili ya kuwatosha.
在解放分析
Lakini cha ajabu wamevalia mavazi ya Kijapani, lakini ukiangalia bendera yao katika kofia zao, hizi bendera ni za Wachina. Wakazama kwenye ramani mzee. Ramani hii hapa kuna bendera za Wamarekani, za Wajapani na za Wachina. Anasema usiku wa leo kambi hii nataka iondoke katika ile eneo.
村宁次的指
Kwa hali na mali jitahidini kambi hii
汉的战略，
isambazwe.
明白。
Anapokea oda mpya, lakini upande wa pili chopa ndo hii hapa, wanajeshi wako kumwaga mzee. Bado sijakutambulisha majina ya hawa askari, utawafahamu hapo baadaye. Mzee mkubwa alikuwa naye picha, Alikuwa akiangalia kwa makini mno. Hii hapa ni Kisanga binti huyu, utaona mambo yake hapo baadaye. Aliangalia kwa makini mno, alitabasamu, lakini tabasamu hili sio jema sana, la hasira. Mahali anapoelekea haifahamiki kama atarudi akiwa hai. Ghafla kwenye ndege alam, akasimama kamanda. Amri ni moja, wote simama. Wakapiga nyama chini mzee. Sasa wako mdogo mdogo katika misitu, ikiwa ni hali ya hewa ukungu ukungu mzee. Ishara za kijeshi za hapa na pale zilikuwa zikiendelea. Wanakwenda kuvamia kambi ndogo tu ya Japan. Anasema sikilizeni kitu kimoja, hapa ni kuvamia tu, hakuna kingine. Huku upande wa pili, twende kazi. Huku upande wa pili makao makuu wanapata signal, kuna hatari, lakini tayari askari wameshaingia misituni mzee, wanakaribia katika kambi za Kijapani. Wana mawasiliano, lakini kwa sasa mawasiliano hayana kazi tena, wanaingia kwa ajili ya kupambana na Wajapani. Hebu nini Kisanga
欢迎进。
Wanjing, leta macho ya ibilisi kwanza, leta darubini. Akacheki hapo katika lango kuu la kuingia katika kambi hapo, wako askari wachache sana, lakini
一切正常，小鬼子并没有发觉。
wanasema hakuna tatizo. Askari hao tunaweza tukawamaliza na vile vile tukaingia ndani. Kumbuka hawa waliovalia mavazi ya Kijapani upande wa pili kule ni wa China. Wajapani sasa ujini hawa hapa. Mdogo mdogo, mwendo wa beto. Chincha. Yes. Fasta fasta mzee. Wanataka kufunga hesabu mapema warudi kambini. Ichap. Namna hiyo. Watu ni pesi mbaya. Amekaa kipimbi, kapitiwa. Fungua sasa lango. Fungua geti. Wanajeshi wa Kichina wanazama ndani. Hali ni shwari. Kumbuka kamanda ambaye alikuwa akiongoza kikosi hicho anamuita Sunje.
第一小组守住门口，小组跟我冲进去，
Nadhani kazi ni moja tu, ni kusambaza kambi hii. Sasa tuingie ndani tuanze mashambulizi, lakini msisahau kutega mabomu.
能抓活的明白了没有？
Sawa, tuko pamoja kamanda mkuu. Askari wakaingia ndani, baadhi wakabaki pale mlangoni kwa ajili ya kuweka doria. Wakazama ndani, ikiwa ni hali imetulia mno. Gari za kijeshi zimepaki. Stop. Kushoto kulia ni peupe. Sasa kwa sababu ni majira ya usiku,
冈村宁次的房间应该就在那边。
tusonge mbele. Wengine wagawanyike kushoto, kulia, twendeni sambamba. Haya, wakagawanyika kama kawaida. Wakaingia hapo uwanjani, katikati ya uwanja wakakutana hapo, macho mbele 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 yao. Hebu kwa ghafla taa zikawashwa, mtego. Wanakuja kusema mtego tayari. Wazee wa kazi walishajipanga mabomu, silaha nzito nzito, wanakutushana nacho mzee. Huku upande wa pili wanajeshi ambao walikuwa wameweka beria katika geti nao nao wanaingia. Sasa hali ni mbaya, bomu zinarindima. Yes, Wajapani tayari wameshajipanga. Bwana, wameingia mtegoni, jaribu kushambulia. Yes, chuma kitu. Wale ambao walikuwa wamekaa kule geti na wakaingia ndani mzee, na wenyewe wakakutanishwa nacho, tayari wameshakiwa mtego wa kufa mtu mzee. Hapa sidhani kama atachomoka mwanajeshi hata mmoja wa Kichina. Vitu twende kazi. Yo.
Tu. Hebu nini shida? Wanajeshi wa China wanazidiwa kwa sababu wameingia katika kambi ya Kijapani. Wanajeshi wa Kijapani ni wengi mno. Chuma, chuma. Hello. Hali ni mbaya. Ikang'atwa kitu karushwa. Ibone. Chucha Japani kama kadhaa hivi. Chuma, chuma. Ase. Wazee wa kazi wanakufa kiume. Wanajeshi wa Kichina hali ni mbaya. Rudi nyuma. Watarudi nyuma sasa. Tayari wameshawekwa kati. Wamebaki askari wachache mno. Ase. Sasa wanaomba msaada. Hali ni mbaya. Huku upande wa pili, kamanda anapata habari ya askari wake huko hali mbaya.
谷剑锋，谷剑锋，
Kuchefo! Kuchefo. Hali ni mbaya. Moto moto. Moto.
队长，现在只剩下
Goila! Ase, itabidi turudi nyuma. Wewe, hakuna askari kurudi nyuma. Tupambane mpaka hatua ya mwisho. Kama tutafia pacha tufia katika uwanja wa vita kuliko kurudi nyuma.
高处，
Kuto! Sasa wanajipanga, lakini tayari walishapangiwa. Piga chuma, chuma. Wamebaki wanajeshi watatu. Chuma. Wamebaki wawili. Ni makosa makubwa mno kurudi nyuma. Ile kushambulia, wanamrudia mwenzao. Ondokeni, msimkajali kuhusu mimi. Sasa wanahitajika wakimbie. Ni makosa makubwa mno kumrudia mwenzao. Chuma, chuma, chuma. Halo, hali ni mbaya. Wamezidiwa. Stop! Wakastopishwa kwanza. Kamanda anaangalia vijana wake wote wako chini, hali yake ni mbaya mno. Kamanda ambaye alikuwa akimsikia wanamuita Kimura, kamanda wa Kijapani. Se, huyu hapa. Kwijofo, jisalimishe, weka silaha yako chini.
你只剩下孤家寡人。
Jisalimishe, weka silaha yako chini, tuzungumze. Nadhani hatua yako ya mwisho ndo hii hapa.
我想痴心妄想，
Anasema kuliko kuweka silaha yangu chini
凡是有血性的猪，宁死都不
haitakaitokee, lakini wapo ambao watakuja kusimamisha bendera ya China. Akatoa bastola. Subiri kwanza tuone kitu gani anakifanya. Huwezi amini, anajinyeshea bastola katika kichwa chake. Anasema iko siku bendera ya China itapepea. Akajimaliza. Bendera ya China itapepea. Anakwenda chini kamanda, lakini anakufa kwa ujumbe mzito mno. Iko siku bendera ya China itapepea. Hakunaga Mjapani atakuja kutawala hapa, ina maana yake. Radi zilipiga mzee. Ha, Kimura kwanza aisee, hakuamini mtu anajitoa maisha aisee. Eh bwana, katika pande za utangulizi mashine ndo kwanza panakucha baba. Tunakuja upande wa pili, tunakutana na binti ambaye unamuita Suya. Huyu binti kama unakumbuka, ndio yule ambaye picha yake ilikuwa kwa mheshimiwa. Leo anakuja katika kambi za Kijapani, za Kichina.
你找谁？
通告。
Sasa anataka kuonana
哎呀，可把你给盼来了。
na mwanamama huyu ambaye ni askari ambao alitoa askari baadhi waende katika kambi za Kijapani.
上级党组我什么任务？
Anakaribishwa.
你
Binti anasema ya kwamba
有任务
nataka kujua ripoti ya mchumba wangu vipi.
什么？
你跟剑锋同志
Unajua siku zote pale unapomuulizia askari ambaye amekwenda vitani, sidhani kama unaweza ukajibiwa. Sijui kama yuko hai ama hayuko hai. Binti akakumbuka pale alipofunga ndoa. La. Alafu anafika hapo anaambiwa kwamba bwanake alishaendaga katika vita. Hiyo ndio habari ambayo naikumbuka.
真的要
Anasema alikwenda vitani, lakini sikujua kama atarudi ama amefia kule ama yuko mikononi mwa Japani.
为我们党剑锋早在讲武堂毕业约定
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hajarudi na wala huna uhakika kama mume wangu atakuwa yuko hai ama amekufa. Yeah, hilo ndio jibu. Nadhani taarifa husika nitakupa barua hii hapa, utakwenda majina haya. Hii ni mishe juu ya mishe. Kumbuka katika ile eneo lilishamilikiwa na Wajapani. Kwa hiyo hii
名单
ni mishe juu ya mishe.
什么名？
Anaambiwa hii unaweza ukaenda naye mahali na ukapata ripoti zote. Binti huyu huku hajapoteza muda, anaelekea kule kule mahali alipoelekezwa kwamba anaweza akapata ripoti kwamba bwana wake wapi mahali alipoishia. Je, kabakia mikononi mwa Japan ama kazikwa? Binti nadhani kipindi kirefu alikuwa hajaonana na mchumba wake toka amefunga ndoa au mume wake, maana tayari alishafunga ndoa, maana sio mchumba huyu. Huyu ni mume. Sehemu alipoelekezwa ndio hapa.
小杰，
Shoje? Loje. Kwanza alipomwangalia tu binti analia, alishikwa na wasiwasi mkubwa mno. Niambie kuhusu mume wangu.
我也一样。
Sielewi lolote. Kwanza alimkumbatia kwa furaha kwa sababu ni kipindi kirefu mno ambao hawajaonana.
快说。
Sasa basi, ripoti ambayo inatolewa na yeye mwenyewe hajui, lakini upande wa pili kwa mzee mkubwa Kimura, wakati yuko ofisini kwake akizidi kujadili mambo matatu mawili, akizidi kufikiria, yuko binti huyu hapa wa Kijapani.
八路军和日要
Binti huyu ni matatizo matupu, tutajua hapo majina baadaye.
美国金陵城破之后的一些影像资料已经秘密转移到武汉。如果这些胶片被他们带出去，并向国际社会公诸于众，日军乃至整个日本的国际声誉就会彻底扫地。届时，日军在国际社会中将更加孤立。与此同时，由于任务的特殊，
Taarifa ambayo inasomwa, taarifa ambayo inasemekana kwamba wanajeshi wale wote ambao walitumwa katika mishe kwa ajili ya kwenda kuvamia wote, hakuna aliotoka hata mmoja.
到专长的和 爱国人士代号。
今天我们潜入城里去寻找两个美国人，他们是在教会医院工作的道格拉斯和玛丽特医生。
Binti ni amri moja.
亲眼
Wanajeshi waliobakia ni hawa hapa, ni askari wachache mno, lakini askari hawa wote ni makomando mzee.
道格
Leo kuna sehemu natakiwa wakachukua ujumbe, wanatakiwa wakachukue kazi ili waanze katika mapambano, maana askari wenzao walishapoteza maisha.
胶片，
Sasa leo wanaingia wenyewe katika mishe, wamekuja kama watu wa kawaida tu, na askari wengine wamebaki huku kwa ajili ya kucheki noma. Kuna wengine wanajifanya ni watu wa mashulati, wanatafuta wanafunzi. Si unajua bwana, katika ile eneo, yani kama wewe ni mwalimu, basi kupata wanafunzi kwa ajili ya kwenda kuwafundisha mambo ya mashulati, kutumia upanga na nini, mambo safi. Unaona vojinadi, mwingine anauza kitambaa, anasifia vitambaa vyao. Wanazama katika jumba la ibada. Hili mzee ni tempo. Hapa kuna mtu atakutana naye. Huyu ni askari lakini ni Buda. Ndivyo binti alipopewa information huku jinsi mambo yalivyo. Tunakuja upande wa pili kwa katika kambi za Kijapani.
是我。
Nini? Sasa hivi anapewa information kwamba
美国人的地点，
katika tempo kuna watu wamekwenda ambaye inasemekana kwamba ni askari wa Kijapani. Inahitajika wadhibitiwe haraka sana iwezekanavyo. Wanachelewaga, toyo zikawashwa. Ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, alikuwa akiongoza ibada.
Yuko tu mzee anavuta uradi taratibu, hana wenge.
师傅，
Binti akakumbuka maelekezo aliyopewa na binti, mtu mwenyewe ndio huyu hapa. Sasa ni vyema akamsemesha kwamba kama kuna chochote basi wachukue na wasepe. Binti anasogea mbele, anatoa kwanza heshima kwa Buda huyu. Eh bwana, hii hapa ilikuwa ni episode ya kwanza. Hebu twende sawa tuicheke episode ya pili. Mambo ni moto, mambo ni fire. Twende sawa.
请问师傅，
Sina la ziada. Tukutane katika episodi ya pili. Blade Killer hii hapa. Hebu ni nyuma ya kipaza bado kuna misili mwenyewe mga sauti ya mamlaka. Kunipata ni 0757955360, utanipata hewani. Hebu twende sawa. Tuzidi kusonga mbele zaidi katika episode ya pili. Raundi hii hakuna kiki mzee. Twende sawa, nisikupoteze muda. Twende sambamba nami.